Maisha imekuwa ngumu. Kasuku. Kujeni, kujeni, kujeni. Mlikuwa mna revise.
Eh.
Hata huyu Kasuku kwa revise.
Anacheza cheza tu.
Anacheza chezanga tu na tukienda kwa shule kazi yake ni kupigana tu.
Danganya.
Mwache kucheza na masomo. Mnasikia?
Eh.
Sasa unaona mimi nataka kutafuta kwa hustle, kutafuta venye mnaweza kunywa kwa chai. Lakini watu wa madeni hawa wana anza kani nimetoka.
Una ni mchokozi tu.
Na mwenyewe leo nataka kuwa mtoto msumbufu.
Sasa mimi nasemanga kati yani ala sasa ni kupiga pigana tu watu mkoto.
Lakini hata ukiwa last born unasumbua wenzako. Hata mkula tu hii chai lakini ah ah. Tena ndio naonja onja tu haiko. Nasikia mkunye kunywa kao. Hata mimi mwenyewe nitakunywa kwa thermos.
Sasa
Lakini watu wa madeni wakikuja hapa. Nataka kwenda Nairobi yangu, mnasikia?
Eh.
Hii ndio itakuwa Nairobi yangu. Hata kuja hapo mnawaambia ati baba yuko alienda Nairobi huko kutafuta vitu, sijui nini nini.
Naijuanga tu.
nguo.
Nyinyi bora mjue tu yenye mnaweza kuambia, mnasikia?
Alienda kututafutia Christmas.
Eh.
Si ndio?
Mimi chai nakunywa tu kwa hii thermos yangu. Sasa hii simu yangu niliweka sasa ni mtu anapiga. Halo? Eh, nimeenda Nairobi leo. Deni yako nitakuletea, usijali. Nikikuja tu na hiyo hizi kocha jioni hiyo. Ah, pesa nitakuletea. Wewe msikuje nyumbani kusumbua watoto wangu please. Eh, watoto wadogo bado ni wadogo sana sana sana. Mtu asikuja hapa kuwasumbua. Ah! Huyu anaweza kuja saa hii. Huyu anaweza kuja.
Venye inaonekana anaweza kuja.
Eh.
Ingianga haraka story mingi wacha.
Sasa acha niingie kwa hii tangi. Muda kuja hapa mwambie tu baba alienda Nairobi. Mnasikia? Mwambie tu baba alienda Nairobi. Eh, baba alienda Nairobi hayuko hayuko hayuko.
Chungu usianguke.
Mtu akisema ati niko na mnyani, cheza kama wewe unasikia?
Eh.
Wacha mimi niingie hapa po.
Eh.
Mtoto saa zingine hata kama
Wewe nyamaza.
Sapa na soke. Sapa na soke. Sapa. Yes, yes. Kwanza kwa Maranda, Mnyalo, Kasuku. Mnasemaje?
Ah.
Uko wazima?
Ndio.
Ni Kasuku mekasirika nini?
Una tema tunampea chai kidogo.
Ati
Chai kidogo aje alafu babenyo akapi?
Alitoka.
Atoka alienda wapi?
Hatujui.
Da banenyo mnataka kuomba maparo. Babenyo alienda wapi?
Yenyi bila baba omanga mapara.
Babenyo amenipatia stress kubwa. Mimi mchupa mzaa kitambi kama mimi. Wacha kwanza niweke chini jioni.
Stress siasi. Mwana wewe afuiri stress siasi.
Ya tumbo. Tumbo yangu imekuwa tumbo ya kitambi sana, tumbo kubwa sana.
Ni ndio hakureba kumbe. Hiyo tumbo ikikuwa kunono hivi inakuongeza uzito. Hata haina maana.
Unaona? Wala mwanao. Unaona? Wacha nipigie kwanza simu. Sasa nenda.
Leo muhubireki.
Ele shamba boy. Ele? Ele uko na mbale mteja na mbale? Uko na mbale? Hii simu sijui inasema nini. Simu inasema mteja nambari ama simu inasema tu mteja nambari. Ako nambale ama?
Mtajua nambale.
Eh, mbona mteja nambale? Si anasema mteja nambale zako nambale? Mnadanganya kwa na
Nairobi, lakini hii ushamba tu. Ni mbaya.
ushamba gani? Ushamba gani? Simu ndio inasema babako mwenyewe anaingia kwa simu mteja wa nambale. Sako nambale. Mnaniambia babangu ako Nairobi.
Huyo si baba, huyo si baba.
Mkundilete atomuri chaindi dati babangu. Unaona? Mara acha nikwambie.
Yaani bwana ona time ya hensuru kumwicha ino madawi witsa.
Mwima kwa kuanana mbati.
Bindu babu witsaka kurwala bila mswitsa kurwala bila witsaka kulinga kumwe.
Wacha nikwambie. Wacha nikwambie Maranda.
Witsaka kubala.
Kutoka nyanyaka kuita timusasa yake ukadhani ni demu yako. Utaharibika kichwa mpaka saa hizi kudanganya. Niambieni babenyi nikikuja.
Sasa pia uliitwa, pia wewe uliitwa, pia wewe uliitwa.
Hakuna shida kila ambieni baba yangu pesa yenyewe uko nayo. Akiwalea tena salanda na hapo.
Tuko bwana pao bwana.
77,000. Pesa yangu uko nayo.
Pao.
Bulimo bule ambao ika kumba yeba.
Nenda.
Ubera.
Ah, mimi makali sana.
Ubera mubasa.
Sasa Hapo wewe.
Namenya ndakateka chibuli jishele mutaka dana.
Ubera mundalo wasa mudabelanga misimu wanu kuno.
Papa ya kunyala nendinda.
Weni bintu da kwa wala kwa kuloko nyonga da. Muna nyala mbwita bunyanga mutacha oyafu imbera kaliye. Bati abamwe cha indidi. Nyi.
Somera misimu kusola.
Ah.
Wow.
Mtarudi hapa.
Hapa ni kukunywa chai usitucheze wewe.
Eh, mmecheza kama nyinyi mnasikia? Eh, kama mtachukua uzito sasa. Kama nyinyi. Hata tena huyo wa pili akikuja tena huyo mmwambie aje, mnasema tu tena Nairobi, si ndio? Hii Nairobi yangu inanisaidia. Hao watu wa madeni mimi siingani nao. Sasa mimi 77,000 naweza toa hapo.
Sawa mwezi.
Kwa hii nyumba hata
Sasa kwa pesa gani? 77,000.
hiyo ni pesa nyingi, hata unasaidia serikali waende huko.
Hiyo hatujaiona hiyo.
Sisi pesa yetu mingi ni 50 bob.
Sasa
Sasa 77,000 itatoka hapo 77.
sasa hao huyo mwenye anakuja wa pili tena mwambie nimeenda Nairobi, wacha tena niingie tu hapa. Nilienda huko Nairobi kutafuta pesa, acha niingie huko.
Angalau kuja hapa akisema. Wewe anauza omena na pesa anapika.
Unaweza toka basi. Ngoja.
Habari zenu?
Nzuri.
Nzuri. Marana. Habari ya siku mingi. Mnakunywa chai?
Imeisha.
Imeisha ama mnakunywa? Nahisi ni kama kuna chai.
Na wewe umekuja tu kuchunguza.
Imeisha.
Hapana, ninauliza baba yenu ameenda wapi?
Nairobi.
Siku gani tena shamba boy leo?
Ndio alikuwa anaenda.
Na alikuwa anaenda. Wewe Kasuku, unakuanga na mdomo refu kama jina yako. Alikuwa anaenda hiyo siku na nyinyi mmebaki hapa na nani?
Sisi tu wenyewe.
Kwani sisi hatuwezi ishi?
Sasa anawapigia baba simu.
Hatuko
Mko tu mlima mnakunywa chai? Mnataka kunywa uji.
Si tunafanya tu kazi hapo nje.
nje tunatoka kwa maua.
Sasa sikieni, baba yenu akikuja mwambie Rembo amekuwa hapa. Nataka pesa yake ya umeme. Si umeme nyinyi ndio mlikuwa mnakula.
Sasa wacha nikuulize. Hiyo omena maji yenye inatoka ndani ya unatoa kwa maji.
Nyinyi ndio mlikuwa mnakula umeme. Kila siku kila siku alikuwa analeta hapo umeme na
Hiyo maji inakuanga yako ama inatoka kwa Lake Victoria? Inatoka kwa maji yako.
oh, wewe umeanza mdomo mrefu kama ya baba yako na ukora.
Enda.
Kwenda.
Huko anyuka kinyoka.
Babangu si mkora.
Baba yenu amewafunza hii mkora, amewatrain.
Ah, sio mkora.
Ako train. Kwani hii si kampuni ya Jeshu.
Si ndio? Sasa sikia, mwambie nimesema pesa yangu asipolileta nikirudi hapa siku nyingine mtajua mimi ni nani.
Ako train.
Hiyo ukora yenu nimeona hapa.
Wewe si mrembo, wewe si mrembo.
Tafadhali. Wewe ni rembo.
Mtajua mimi
Shida iko wapi? Wewe enda.
Tunajua tu ni rembo.
Kwani wewe ni nani ya?
Nyinyi mko na kelele mingi kwa sababu mama yenu aliwaacha.
Sio kiherehere.
Wewe hutujui.
Kwani ilikuwa lazima tuishi na yeye? Pesa tutapata tu wewe enda.
Angalia watoto wa shamba boy vile wako na mdomo.
Sio janja.
Nitarudia hiyo pesa yangu.
Sawa.
Utarudia iko wapi? Omena kutoka kwa mtoto yako.
Huyo ameenda. Sawa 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 sawa, mcheze kama nyinyi. Sasa oh oh.
Amenizoea shamba boy, amenizoea kila siku.
Mchumba, habari ya siku nyingi.
Yes. Mimi niko semeji.
Umepotea.
Niko.
Uko tu. Umetokea wapi?
Mimi natoka kwa shamba boy, sikudanganyi. Aki wallahi niko na mawazo. Niko na mawazo nitafuta shamba boy kila acha kwa niweke chini hiyo rungu. Niko na mawazo ingine kubwa sana. Nimeenda kwa shamba boy, nilikopa pesa wenyewe 77,000. Nikapea shamba boy, ati anaenda kuchukua pikipiki ya loan. Shamba boy alikula pesa, nikienda kwa kwanza huyu mtoto Kasuku. Na kwamba kula hana kinda usia train hana.
Shamba boy kumbe amekuwa mjanja.
Eh.
Mimi tangu nianze kuuza miaka 2.
Eh. Eh.
Shamba boy alikuwa anachukua omena, anachukua omena kila siku mpaka leo.
Kila siku. Eh.
Mara akaniambia atauzako shamba, mara atashinda beti alafu anilipe, hajawahi nilipa.
Eh. Eh.
Hata vile niko hivi nimechemka roho na nilienda huko juzi watoto wakanichezea, wakanipindua pindua ati baba alienda Nairobi.
Eh. Huyu mtoto mdogo Kasuku huyu.
Huyo mtoto ni mbaya kama baba yake.
Mwana aki walai tu.
Huyo mtoto itakuwa mwizi kabisa.
Na kwa mwana hapo ndio mpolisi.
Sasa huyo mtoto ndiye alinipindua pindua ati baba alienda Nairobi.
Eh.
Nataka kurudi huko.
Sasa vile kwa unaenda huko.
Hakuna mahali shamba boy anaweza enda Nairobi aache watoto hapo na bibi alienda.
Chunguza shamba boy kwa boma yake. Chunguza shamba boy Rembo kwa boma yake.
Nataka kuchunguza, nikimchunguza nikimpata nitakupigia simu.
Rembo chunguza shamba boy kwa sa haina shida.
Nitakupigia simu.
Namba yangu uko nayo.
Sawa? Nitakupigia.
Chunguza shamba boy kwa boma yake.
Nitakushitua kabisa.
Hakuna shida. Eh.
Po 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 po. Hao watu wameleta wakikuja tena mwambie ati unawaambia ati nimeenda Nairobi. Unasikia? Sasa namtafuta ndio mnacheza kama wenyewe nyinyi wenyewe vizuri vizuri vizuri. Kesho tutakula samaki, mnasikia? Hata nyama tu ya nguruwe. Tena wacha tena nijifiche. Wakikuja hapa mwambie ati ameenda Kawangware. Tena nijifiche, mnasikia?
Hao watu sijui ni wajinga, wajinga ni
Yes, watoto shamba boy. Mnasemaje? Baba yenu amenipigia simu ile ile tu mteja namba yao. Amesema sasa kwa nyumbani ameshafika. Ameshafika.
Baba ametupigia simu ya jirani akasema ati ametoka Nairobi ameenda Kibera.
Eh. Unaona, mwambieni baba yenu si mwana hawa. Nairobi yani town hindi. Ndapa Yes, alienda kwa gari. Mimi sasa ndaenda na ndege. Mimi ni mwana nitauza shamba.
Mimi naenda na baiskeli.
Mwacha kunipima akili. Baba yenu toka kila siku nikuja chai kwa meza mnakunywa sasa watoto watajia.
Chai gani nyingi hapa? Chai gani nyingi hapa?
Nesenda nyoko visa kwa yeye. Watoto wangu nataka kukula.
Kuna watoto, kuna watoto.
Mimi tumbo yenye nilikuwa nayo mimi mchupa chumba imeisha, watu imebaki hivi.
Yaani naishi kwa pressure, naishi kwa pressure, siwezi kaa hata na nguo.
Sasa siku kwa sawa, kwa sawa.
Naishi na vest na zinyaza hivi. Mule kuva nazo hapa.
Hiyo yenye umevaa si nguo, si nguo.
Mule kuva maparo, babenya alienda wapi? Vinavyo kuramba tumunda.
Ya kibra.
Unaona, mi sitabagei na mtu. Usiku nikukuja hapa sitajali ati nini nini nini.
Shabiki wa Arsenal anakuanga tu na midomo midomo.
Nitauza mtoto. Haki ndukusa mwana Nataka nimpigie simu.
Nduze. So kusie unakusiriawi, unakusiriawi.
Ele shamba boy. Hey, mimi kitu nimeamua pesa yangu unilipi, sijakataa.
Mteja anaangalia mbali.
Bila nilipi pesa yangu. Kitu nimeamua mtoto wako mnyaro mimi naenda kuuza.
Nini?
Utaenda mwenye nitaenda kukuuza.
Unamuuza wapi? Unamuuza wapi?
Ndukusema nitamuuza.
Wewe. Wewe. Natafuta vita, natafuta mkono.
Takuuza.
Nitauza mtoto wako mnyaro ndio anasikia.
Sabini sabini takuuza.
Onaka supu. Mwima kwa kubolera. Ndetsuba lishinja chili asiri. Ndauza kasu mukhaira mujamira munyaro ndakuuza. Na wacha niende baba kila siku.
Nasirwani, enda saa hii.
Chama boy no moko seshi maiseni musaka dani.
Siriko adabu, siriko
Enda saa hii.
Chama boy moko mi okutukaranga ngesi mbati angalu khani aseni.
adabu.
Ese isinu khanu sarro khaba.
Weka luhanya.
Nyanga deni lyangu. Wacha niende ndakuja. Hiyo ni
Chunga maisha wewe.
Kwenda.
mchezo hiyo. Huyo amenizoea.
Enda.
Kwenda.
Amenizoea. Mimi si demu ananitongoza. Mimi si demu
Kwenda.
Angalia vile umevaa kinyasa.
ananitongoza.
Kutongoza ndio nini? Kutongoza ndio nini?
Hii tabia nilifanya mama yenu akaenda.
Kutongoza ndio nini?
Wewe mimi kwa mimi mami vile mkiendelea mpaka hapa muoi.
Lola. Lola kufuka kasame. Kwenda.
Hapa muoi.
Ati simu yao sabire.
Sawa. Hapa hii kinyasa kama
Wewe.
Sabire.
wacha.
Kola na sumo.
Chunga maisha.
Huyo ameenda. Oh. Mama yake nimeenda Kawangware. Sasa huyo mwenye anakuja mwambie tena mseme mtoto ameenda Uganda, mnasikia? Alienda huku Uganda hayuko. Ama jirani mwingine amemtuambia tena ameenda Uganda, unasikia? Eh. Hata nijifiche tu. Nikitoka naweza kunipata, mnasikia? Eh, Uganda. Mwambie hata huko mbali huko, mnasikia? Wacha tena nijifiche hapo, mnasikia Kasuku? Wewe tulia tu, mnasikia? Kesho tunakula samaki.
Halo. Shamba boy. Vipi bwana? Uliniambia nikuja na nimekuja. Naona tu watoto peke yao, kwani mlienda wapi? Sasa kitu ile iko shamba boy, mimi nimechoka kutembea tembea kwa hii boma yako yenye haina bibi hii. Mimi nitataka kubeba kitu yoyote hapa, hata kama ni mtoto ama nini, nitabeba kitu moja niende. Umesikia? Eh, habari zenu? Mko wazima? Baba yenu sasa leo ameenda wapi?
China, China.
Alienda China.
Alituambia ametoka Kenya ameenda China.
Alienda China.
Hey, watoto wa siku hizi. Yaani mnapindua pindua watu kama mandazi kwa mafuta wakikuja kudai hapa.
Sasa yeye ndiye ametuambia ati alienda China.
Mara baba ameenda Nairobi, mara ameenda Uganda, mara ameenda Kibera, mara ameenda Kawangware, leo ameenda China.
Sasa tujui China ni wapi.
Sasa akikuja kutoka hiyo China, mwambie baba alikuwa hapa alibeba drum.
Hapana, fanya hivi.
Tulia.
Yaani ulete kwanza boda.
Hapana,
Yaani ulete kwanza
Ngoja.
mimi
boda.
Ngoja tuchukue maji kwa hapa eh.
nitabeba drum. Yaani kama maji,
Ngoja tu.
Ngoja kwanza tuchote maji.
Ngoja, ngoja.
sikia Malala, kaa chini. Mimi kama maji hapa nitamwaga. Shamba boy. Yaani mse mkubwa kama wewe na hii kofia yote watu wanakutafutanga ulienda Nairobi, kumbe hii ndio Nairobi yako. Hapa ndio China. Wacha leo ni mama si ndio sidi. Wacha nikumwage leo watu wa madeni wakupate ndio wajue ulienda.
Hapo ndio mtu nilikuwa nataka shamba.
Ndio huyo.
Kuja kuja.
Ndio huyo. Ndio huyo.
Kuja. Kuja.
Ndio huyo. Ndio huyo. Ndio huyo. Mwanaume mkubwa uongo uongo ati alienda Nairobi. Nyinyi, hii ndio Nairobi ya baba yenu. Sasa wacha nibebe hii Nairobi ya baba yenu, niende nayo. Niende nayo mahali
Kwanza mwana kafiri kubafu mimi. Mwana hapa ujanja chote kila siku ujanja. Naanzia kwa hivi viatu yake.
ya baba yao.
Hivi viatu hata hizi ni kutupa kwa dustbin. Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni dustbin, enda huko. Pesa yangu kila siku tunatafuta pesa yangu ati nini nini. Wacha mimi nisanye hivi vitu nitaenda nijilipe. Kwenda futenga 77. Vile na vikula shilingi. Nani 90 sala za 33 vile vikombe vikula kushibaro. Makumi kadaru kadaru. Kama kula vindu bino. Ndi tamo siyozi tamo sienda lipa kwa vindu vya maana. Nitakushangira bana wana khandokera khukati. Bisalamu yako na bindu mapesa kangu. Bisa wacha nibebe hivi vitu. Bida nilipa deni yangu. Akirudi mwambie nimebeba.